Rais Vladimir Putin wa Urusi amewaamuru wanasayansi wa nchini humo kuharakisha utengenezaji wa tiba dhidi ya janga kubwa lisiloepukika katika maisha ya binadamu, na janga hili ni uzee. Tiba hii ya kimapinduzi itaweza kusaidia kukabiliana na changamoto za kupungua kwa muda wa kuishi kwa raia nchini humo. Agizo la Wizara ya Afya mwaka huu ambalo limejulikana kupitia ripoti za uchunguzi za Meduza na Sistema limewashangaza watafiti wakuu wa matibabu, huku vyombo vya habari vikiripoti kuwa Wizara ya Afya ya Urusi ilituma barua kwa taasisi za utafiti ikisisitiza madaktari kutengeneza na kuwasilisha mapendekezo yanayolenga kuhifadhi na kuimarisha afya na ustawi wa raia wa Urusi, huku lengo kuu likiwa ni kuokoa maisha 175,000 kufikia mwaka 2030 kulingana na uchunguzi. Katika maonyesho yaliyofanyika mjini Moscow, naibu waziri mkuu Tatiana Golikova alifichua mpango wa serikali wa kuwekeza katika teknolojia za kisasa zinazolenga kuongeza muda wa maisha na kupunguza uzee katika sekta ya afya nchini humo, ambapo madaktari walitakiwa kuwasilisha mapendekezo katika maeneo tofauti kama kupunguza athari za kuzeeka kwa seli za mwili, teknolojia mpya za kuzuia upungufu wa uwezo wa akili na matumizi ya biometriki katika teknolojia za matibabu. Daktari mmoja alieleza juu ya mshangao wake kuhusu maamuzi ya ghafla ya dharura katika pendekezo hilo, akisema kuwa ni jambo lisilo la kawaida hususan katika mradi mkubwa kama huu. Wengine walieleza kuwa mpango huu umejaa wasiwasi, hasa wakati ambapo nchi inakumbana na changamoto nyingine muhimu. Watafiti na wataalamu pia wanahofia gharama kubwa za utafiti huu. Chanzo cha karibu na serikali ya Urusi kilisema kuwa mradi huu unagharimu mabilioni na mradi huu huenda usiwe na uwezo wa kufanikisha matokeo makubwa kwa haraka. Hali hii inatokana na gharama kubwa zinazohitajika kwa ajili ya uwasilishaji wa teknolojia mpya. Mikhail Kovalchuk, mshirika wa karibu wa Rais Putin na mkurugenzi wa taasisi yake, amekuwa akipigania mpango huu kwa nguvu, akisisitiza kuhusu umuhimu wa utekelezaji wa tafiti hii. Kulingana na takwimu za hivi karibuni, maisha ya wastani nchini Urusi yamepungua hadi miaka 73.24, jambo linaloongeza dharura ya juhudi hizi za kuendeleza tiba ya kuongeza umri wa kuishi. Mimi ni Gina TZA.